Mtazamaji siku ya leo, pacha wangu.
Na bila shaka makuu ya kigonga anga, mtazamaji, mamia ya Wakenya waliofika katika afisi za uhamiaji mjini Mombasa bila shaka kupata vyeti vyao vya kusafiri waliweza kukashifu idara hiyo kwa kuwatumia jumbe pasi na kujipanga vilivyo ili kutoa vyeti hivyo. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, basi Wakenya waliorifurika kuanzia alfajiri wameweza kulazimika kukaa hadi jioni pasi na kupokezwa pasipoti zao licha ya kupata ujumbe.
Baada ya kupokea jumbe kwenye simu zao kama alivyoahidi waziri wa usalama wa ndani Kindiki, mamia ya Wakenya leo waliwacha shughuli zao na kujitokeza kupokea vyeti vyao vya kusafiria katika afisi za kujisajili, ila wengi walipigwa na butwaa.
Ile message waliotuma kwenye simu ni za kazi gani? Ni za kazi gani?
Watu 10.
Manake sasa tukisimama hapa twazidi kupoteza wakati wetu.
Swali.
Eh? Kutoka saa 12 tuko hapa.
Kufyeka na kutokomeza ufisadi katika afisi za serikali zimekubalika kwa vinywa vipana, Wakenya wakimtaka kufika katika kaunti zingine. Na hapa japo shughuli ilikuwa ikiendelea ndani, wengi walilalamika kutosaidika, wakikashifu maajenti ambao wanawashurutisha kutoa hela kidogo ili wapate vyeti vyao.
Tangu Disemba tumezunguka Mombasa hii hatupati. Unaambiwa toa kitu kidogo, kuna maagent. Sasa tunataka serikali tuambie kama yao ndio inatuma maagent unapata. Manake ukiwa na 5,000 unapata passport.
Msongamano huu umeshuhudiwa baada ya agizo la serikali kuonya kuwa itaharibu pasipoti ambazo hazitakuwa zimechukuliwa na mwenyewe baada ya kukamilika kwa muda watakaopewa, na pia watatozwa faini.
You can't put us under pressure.
We send messages out for people to come and collect passports. But because there are many and they came the other day, we are sorting them out.
Tayari Kindiki alizindua mpango wa siku 30 wa utoaji kwa haraka pasipoti ambazo hazijachukuliwa. Waliosalia waliarifiwa kufika Jumatatu. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.